Hofu na wasiwasi ya kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Daadab bado imetawala wakimbizi ambao wanahofia maisha yao iwapo watarudishwa nchini Somalia wakitokea Kenya. Wengi wa wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Daadab ni kutoka nchi jirani ya Somalia na baadhi yao wameapa kutorudi kutokana na tishio la usalama. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Mzee Mahamud Warsame alikuwa miongoni mwa wakimbizi waliokimbilia taifa la Kenya baada ya kutoroka vita nchini Somalia miaka ya 90. Na taarifa za mara kwa mara kuwa huenda kambi ya Daadab ikafungwa humkwaza moyo wake katika sehemu ambayo amekuwa akitambua kama nyumbani.
Nin walba waxaa u fiican inuu waddankiisa uu ku dhinto, kuna noolaado, kuna dhaqdo, kuna dhinto.
Kila mtu anapenda aishi na kufariki nchini mwake, lakini nchi ya Somalia bado haina usalama.
Laakiin waxaa la rabaa yani wacdigu suu yahay baa la rabaa.
Leo siwezi kurudi na kusema hii ni nyumba yangu.
Meeshii nabadi kama jirto,
Naweza kupigwa risasi, shamba langu lilichukuliwa na pia magari yangu.
meel la degaana kama jirto, guryahayagii waa la qabsaday.
Sasa leo nitarudi vipi Somalia?
Uhusiano wake na wenyeji wa Daadab ni uhusiano wa dhati kutokana na jinsi alivyokaribishwa bila ubaguzi.
Xataa business baan ka samaystay, waan degay.
Hawa ni watu ambao tumefanya nao biashara, tunaishi nao hapa, kwa kuwa wao pia ni Wasomali kama sisi.
Gabdhihii reerihii meesha aan ugu nimid oo degaanka walaalaha ayaa Soomaalida ahaa waa ka guursanay, iyana waa naga guursadeen.
Tumeoana na wao na tumekuwa tukiishi vizuri.
Meeshaas waxaan si fiican
Aidha anasema kufungwa kwa kambi ya Daadab kutawarudisha wengi nyuma, hasa wanafunzi na hata wafanyi biashara, na kuitaka serikali ya Kenya kutafuta njia mbadala ya kukabili tishio la usalama badala ya kuifunga kambi hii.
annagu meel hadda ku noqono uma jeedno.
Hakuna mahali tunarudi. Kila ambacho tunataka ni tufanyiwe wema na serikali ya Kenya, tupelekwe sehemu ambayo tunaweza ishi vizuri, la sivyo watuache katika sehemu ambayo tulikimbilia, na pia watuache tuishi kwa amani na wawape vijana wetu kazi.
Waxaan rabnaa in naloo axsaan naloo sameeyo, meel aanu ku noolaan karno in nala geeyo. Haddii kalete meeshii aanu deegaanka hadda deegaan baanu noqonnay, meeshii deegaanka ku noqonnay hanaloo daayo oo hanala ku maalgeliyo.
Mwanawe Zakaria Mohamud alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Daadab baada ya wazazi wake kutoroka vita nchini Somalia. Ila kwa Zakaria hajui yeye ni wa nchi gani na iwapo watarudi Somalia hajui atarudi kama nani.
Walai, unajua mtu kama ako na kazi ama anategea mahali yoyote anaweza kuwa na hope, lakini mimi sina job, wazazi yangu ni refugee, sina mtu majuu, unaona. Kama mtu akona anajitegemea ama anajifanyia kazi ama akona income fulani, anaweza kuwa na hope. Mi sina hope sahi, niko hopeless.
Taarifa hizi za kufungwa kwa Daadab haijawahuzunisha tu wakimbizi. Wenyeji wa Daadab ambao wamekuwa wakiishi pamoja na wakimbizi hao waliotoroka vita nchini mwao wanasema wanafaa kustiriwa hadi pale Somalia itakapokuwa na amani ya kutosha.
Mambo ya kusema kila wakati hii kambi tunafunga, tunafunga, serikali inaimba, ajue ya kwamba ile madhara kubwa ambaye wanaweza kuletea hawa vijana zaidi ya 10,000 ambayo wamezaliwa hapa na wanasoma hapa. Nikirudia kidogo, nikifuatilia kidogo, mtu akizaliwa mahali na afike miaka 20 aoe asaye tena, hakuna haja ya kufukuza mtu kama huyo.
Mapema mwezi jana, shirika la UNHCR lilisema kuwa makataa ya serikali ya Kenya kuifunga kambi ya Daadab bado inatafutiwa suluhu, japo wapo wakimbizi walioanza kuhamia kambi ya Kakuma japo kwa hiari. Hubbah Abdi, VOA, Daadab.